Nakuja hapa nimepata taarifa nyingi za baadhi yenu. Sifurahi sana nikisikia mwalimu ni mlevi, tena mkuu wa shule ya sekondari. Sifurahi sana nikisikia mnaeka magenge kati ya walimu, hawa ni wa mkuu wa shule, hawa ni wa mwalimu wa taaluma, hawa ni wa mwalimu huyu. Mnatuthibitishia kwamba ninyi hamwezi kusimamia shule zenu. Nimempa mkurugenzi hapa na dasi, na nimechagua leo, nilitaka tuje tumalizane nao hapa, lakini Roho ya Bwana akaniambia wape nafasi nyingine. Nimekupa mkurugenzi majina manne, waite hao walimu leo na uwaonye, na wako hapa. Waonye wewe pamoja na dasi kuhusu tuhuma hizo ambazo ni za ukweli. Tunategemea kama kuna tatizo lolote lisitoke kwa watu tuliowapa dhamana ya kuwa wazazi wa wanafunzi wetu. Tunawategemea sana ninyi walimu kwenye kujenga kizazi hiki. Tunawategemea sana kwamba kipimo cha mwanafunzi sio kile utakachomwambia, ni kile atakachokiona na kujifunza kutoka kwako. Mwanafunzi akiwa nyumbani anakula. Chakula ni swala la basic need, hiyo sio extra requirement. Rais amesema michango mashuleni ni mwiko, anawaondolea walimu nyie uhalali wa kushiriki kwenye kugusa na kuchangisha michango ya watu, lakini kwamba mwanafunzi akiwepo nyumbani au akiwa wapi yale, hilo ni sharti la msingi na sharti la kibinadamu, lakini utaratibu wake walimu hamtashiriki. Tunaelewana walimu? Na ndio maana leo nimekuja kutoa maelekezo. Msitengue kwa namna yoyote maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Msitengue kwa namna yoyote maelekezo ya Makamu wa Rais, ya Waziri Mkuu. Suala la michango shuleni msijihusishe nalo, waacheni wazazi kupitia kamati zao za shule wafanye maamuzi kuhusu michango. Na leo nimekuja kuwaongezea lingine. Kamati zote kuanzia sasa, mkurugenzi, kamati yoyote wanaokaa wazazi kuamua kuhusu michango ya shule, afisa mtendaji shule za msingi, afisa mtendaji wa kijiji aende ili akatuletee hayo maamuzi ya wazazi. Mnapofanya mjadala wowote kuhusu chakula sekondari, afisa mtendaji wa sekondari aende akatuletee maamuzi kuhusu maamuzi hayo ya wazazi. Na kwenye zile shule zingine kongwe kama Machame na Lyamungo, ni maafisa tarafa mko hapa, muende msikilize wazazi wanasemaje. Sio msimamo wenu, sio msiweke msimamo wenu. Ninyi muwe sehemu ya maamuzi yale, mtukusanyie muhtasari iletwe huku ili tuthibitishe. Na mnategemea baada ya kikao hicho, kama ni shule ya msingi, watapitisha utaratibu wa kawaida, na sio jambo gumu. Na waheshimiwa madiwani mko hapa, mkishakubaliana kwenye shule za msingi, kwenye kamati ya shule, pelekeni kwa DO. DO wa msingi, DO wa sekondari, DO leta kwa mkurugenzi, sisi kutoka kwa dasi tutaithibitisha na ndio tutaanza kuruhusu mchango wa namna hiyo. Na mkishakubaliana, watendaji mko hapo, mkishakubaliana na wazazi wakishakubaliana, inaondoka kwenda kwenye hiari, inakuwa ni swala la lazima. Na serikali na ninyi msimamie, muhakikishe kile walichokubaliana wanakitekeleza kwa utaratibu ule ule na nguvu zenu za kisheria za kuchukua hatua. Haiwezekani kwenye shule watoto 20 wanakula, 22 hawali, alafu mtegemee kutakuwa na performance ya namna yoyote. Kuna waelekeza watendaji, nikisha saini kuithibitisha, kuidhinisha, sababu na mimi mkiniletea ni lazima tukubaliane na kamati yangu ya ulinzi na usalama. Tukisha saini kupitisha muhtasari huo, inageuka kuwa ni sheria, lazima mtekeleze, na ninyi watendaji mlioshuhudia mkawasaidie wale wazazi kule watekeleze maamuzi yao wenyewe.
Ili watoto wao wasome. Michango mingine yoyote, michango mingine yoyote, wekeni utaratibu unaoeleweka.
Kuleta tija kwa taifa hili ikiwemo kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla wake. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikumbushe pia katika utendaji wa majukumu hayo ambayo tunayafanya tuzingatie sheria, taratibu na kanuni ambazo zinatuongoza. Tukizingatia hivyo tutajikuta kwamba hatuingii kwenye migogoro yoyote ile ambayo inaweza kujitokeza kwenye jamii ambayo tuko nayo. Kwa hivyo tukizingatia sheria, kila kazi, naamini kila mtu kwa nafasi yake kuna sheria, kanuni na taratibu ambazo zinamuongoza. Kwa hivyo ukizizingatia hizo utajikuta kwamba unafanya majukumu yako kiukamilifu na kiweledi, hali ambayo itapelekea unaleta tija kwa taifa hili.